Klasi tunakwenda kushuhudia kwanza hii leo umefika katika face off, lakini pia katika swala zima la kupima uzito kwa mabondia, kipi labda umekiona cha tofauti zaidi?
Tofauti zaidi kwamba naweza kusema kwamba sasa hivi ngumi Tanzania yetu kwamba zinabadilika sasa hivi ngumi, na ukiangalia ngumi sasa hivi za katika Afrika, tuseme kama Tanzania sasa imekushika namba moja katika uandaaji ubora wa ngumi, kwa sababu na mapromota wanakuwa wanajitokeza ni wengi, na unaona kwamba mchezo wa boxing na una faida kwetu na una faida kwao, na vile vile na mapromota vile vile ninavyoomba kwamba wazidi kuongezeka katika mchezo wa boxing ili tuunyanyue zaidi na zaidi na zaidi hapa tulipofikia.
Tukianzia katika mapambano yale ambayo yanapewa uzito wa hali ya juu, Karim Mandonga anakwenda kupigana na Saidi Mbelwa. Katika face off mengi yamezungumzwa kwa namna ambavyo unawafahamu mabondia hao wote wawili wa Tanzania. Lipi neno lako?
Cha neno langu kwamba wakapigane. Neno langu kwamba wakapigane, wote ni mabondia, Mandonga ni bondia na vile vile Saidi Mbelwa ni bondia. Kwa hiyo sometimes inakuwa ni maneno tu sometimes ile, lakini ni maneno tu sometimes ya kutishana, lakini mchezo kamili tunasubiria kesho ndio kila kitu kitakuwa vizuri. Kwa hiyo kila mtu aliongea leo tutaona kesho.
Ibra, umepata kushuhudia mapambano mengi sana ya Tanzania, lakini ni mmoja wa wawakilishi wa Tanzania katika baadhi ya mapambano yanayokwenda kupigana na WBF. Leo hii hapa, kesho tunakwenda kushuhudia mtanange baina ya Twaha Kiduku na Hugo, lakini pia Dulla Mbabe anakwenda kuingia ulingoni akiwa anakwenda kuwakilisha nchi. Yapi maneno yako kwa wawakilishi hao wa Tanzania?
Anachoambia tu kwamba afanye kazi kwa sababu yani wawe makini kwa sababu nao wametoka nchi za nje kwa kuja kushinda. Kwa hiyo na sisi hapa tunataka ushindi. Kwa hiyo wote wanataka, mtu anataka ushindi kwake. Kwa hiyo cha msingi hapa ni kuwa ni umakini na katika mchezo imadi wacheze fresh ili madi wapate matokeo mazuri na kuipeperusha bendera yetu ya taifa.
Kwa uzoefu uliokuwa nayo, haya mapambano na kwenda kupigana na mtu kutoka nje ya mipaka ya Tanzania huwa yana ugumu kiasi gani?
Hawa yana ugumu kwa sababu ukiangalia kama Tanzania kwa ujumla inakuangalia wewe. Kwa hiyo inabidi uwe makini za sana. Kwa sababu ukipiga wewe ni Tanzania nzima imepigwa. Kwa hiyo inabidi uwe makini zaidi, ni madi tu mpinzani asipate kupiga afu akashinda aende akapeperusha bendera nchini kwao. Kwa hiyo inakuwa ni umakini sana na huwa game inakuwa ni ngumu sana.
Lile bahati la Abdalla Pazi na mpinzani wake umepata kuliona ama ulichelewa kufika?
Nilikuwa nipo, mimi nipo muda mrefu. Nilifika na Dulla Mbabe ni bondia ambaye tuko naye gym kwa Master Kinyongoli, sasa hivi ndio tuko naye pamoja na tumemtrain wenyewe pamoja, tumempa company ya kila kitu. Kwa hiyo nina hakika Dulla Mbabe kwanza kesho mapema shughuli tutamaliza mapema tu, mapema tu kesho yani.
Mashabiki zako kama wamemiss kukuona hivi, hem tupe lini unapanda ulingoni?
Mimi hapa nitawataarifu katika mwezi wa 12 mwishoni au mwezi wa kwanza jinsi itakavyokuwa. Kwa hiyo nitawataarifu mashabiki zangu, nitarudi ulingoni wataniona.
Neno moja kwa Watanzania ambao wanakwenda na wanasubiri kwa hamu mapambano haya.
Nachoambia kwamba tu kwamba Watanzania kwa siku ya kesho ambao wapo nyumbani walipie vingamuzi vya Azam wapate kuangalia, na vile vile ambao wako hapa waje tu muda kamili ambao wanakuja ni saa 10 na saa 11 waje waangalie ngumi kwa uhakika, kwa sababu ulinzi ni upo wa kutosha na kila kitu kiko vizuri. Kwa hiyo wajipange tu kesho kwamba wafike mapema, wapate siti, watulie, waangalie ngumi kwa ngumi za kimataifa.
Kwenye fight kama hizi kunakuwa na mapromota wengi sana ambao wamekuwa wakitafuta wapambanaji ambao wanahitaji kuwainua. Kuna wapambanaji ambao wanaingia lakini hawana majina zaidi, hawana majina kama mlivyokuwa nyinyi kina Ibra. Labda neno lako wapambanaji ambao wanakwenda kuanza lakini kesho wanapata nafasi ya kwenda kupigana mapambano ya utangulizi.
Nachoambia kwamba tu yani kwamba sometimes hata kama kesho hawana majina, lakini unajua hata sio wenyewe tumetokea huko huko tukawa tuna majina tukawa tunacheza hivyo hivyo. Tunachokua ni kujitahidi, ni kufanya mazoezi na kutokata tamaa. Hata kama ukipoteza fight, rudi mazoezini, jipange upya, ukirudi mara pili utakuja kushinda. Kwa hiyo wawe na moyo kwamba hata mimi nikipoteza, nikishinda niendelee kufanya mazoezi, nikipoteza niendelee kufanya mazoezi. Kwa hiyo ndio watafika mbali.
Asante sana.
Tuko pamoja.